Hello guys, good morning, good evening, good afternoon or good night, wherever you're watching from. Kama kawaida is your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. And to my loyal fans, be blessed. So guys, now I just want to address something. Hata si address, this is just a second hand information I want to deliver. Niweke hapo mweze kuona. This is, na hiyo ndio nafanya, this is the main reason why people, many people ama majority wamekuwa against mitume, including me. Nimekuwa against mitume. This is the main reason. Nataka msikize hiyo video kidogo. Aya, mkimaliza alafu mjiulize what is happening. Au ni mitume ambao mmekuwa mkitumia pesa zenu, au ni mitume ambao wamekuwa wakiwabebea imani, au ni mitume ambao wamekuwa ati wanawatia moyo, au ni mitume mmekuwa wakisikia wakiongea na mics, wakiburuka na marinda za white, alafu ulikuwa unawaaminia. Nataka tu jiulize, pesa zako zenye ulikuwa unatumia watu zilikuwa zinaenda wapi? Aya, imani yako ulikuwa una invest kwa hao watu ilienda aje? Ilienda bure? Are you safe? Okay, ilikuwa inafika Sunday mnakosa kuenda church, mnasikiza mitume, mko YouTube mnasikiza mitume. Hizo pesa zilikuwa zinaenda kufanya nini? Pesa zako ziko safe? Anyway, naomba muweze kusikiza mpaka mwisho. Nimesema this is a second hand information. Mtu asikuja hapa ati, "Oh Doreen, we know you." Ukiposti kitu kama hiyo, oh, uko Illuminati. Illuminati my foot. Shetani ashindwe mfululizo. Mnaweka hizo vitu kwa mdomo, you'll be possessed. Katana na ukumbavu unaitwa Illuminati. What's that? Kwanza ukiamini hizo vitu zina exist, you'll be possessed in fact. Mkatae watu wakae kwa maombi, mjiombee, mshike imani, mwache uzembe, watu waanze kufast. I'm very sure watu wangekuwa wana fast, watu wangekuwa wanaomba vizuri, amungekuwa manipulated na hizi vitu za mitume. Amungekuwa mnaamini stori za mitume, kwa sababu ukiomba na ukuwe na imani, Roho Mtakatifu atakuwa anakuelezea kila kitu through vision, through dreams na through what inakuanga through vision, dreams na nini, kusikia tu hata sauti. Umekaa tu unasikia ni kama ka upepo kana kubeba ka usingizi, unasikia sauti. Mungekuwa mnajua, but some of you wataki kuomba, they don't want to fast, they don't want to pray. Like anyway, I don't want to judge you cause mliamua kuamini vitu zinatendeka kwa mtandao. Let's go.
15%. Kwa hivyo ilizima on the way, lakini nilikuwa nimecollect enough.
Oh, kwa hivyo hata hukuona niliingia live na Debbie.
Sikuona hata live ya jana. Yaani unajua vile, alafu unajua ukiingia stage huwezi fuatilia. Unajua niliingia stage 6 pm, nimekuwa hapo, nimetoka almost 3 am ndo narudi kwa nyumba.
Ndio. Eh, jamani. Ehe.
Kwa hivyo jana hatungeweza, na unajua zile evidence zenye nilikuwa nazo hazingetosha kuanika, sababu nilikuwa tu na evidences za M-Pesa statement akinilipa nini na sasa, but jana unaona hata nilikuwa nataka kukwambia hivi,
Ndio. Ndio.
unaona zile evidences zenye nimechukua jana,
Ndio.
hizo ni hatari sana, hizo zinawamaliza kwa muda, lakini
Amen. Amen. Mhm.
kile tutafanya, sababu tulishaanza hiyo kipindi, niliact jana, kwa hivyo tuko na kama tuliact jana 7 episodes, kwa hivyo wataweka jana usiku.
Jana usiku. Ati Gaddafi is here ready to give Senior Dave team 100K to join his team. Hey.
Yeah,
Uh-huh.
yeah. Kwa hivyo tulicheza more than that.
Mungu wangu.
Kuna seven zitakuwa zinapostiwa. Sasa mimi niko na evidences Dave akiongea vile alipanga from 1 to Z. Niko na hiyo voice record, niko hadi na video, niko na hadi video tukiwa si wote, hata Bravo alikuwa hapo, hata Mafingumu amekaa, hakuwa amevaa hizo nguo zake, alikuwa amekaa anakula jaba na pombe.
Amen. Amen.
Hata niko na video ya Elvis akikunywa pombe akivuta bangi, so niko na video
Ehe.
wakitengeneza pesa fake yenye nimetumia hapo, ile ya print cyber tunakatakata vizuri.
Kwa hivyo Mungu tuseme ni Mungu alitaka usinini jana usikuja live.
Ete?
Tuseme ni Mungu alifanya jana tusiende live pamoja.
Najua ningeenda live jana
Ndio.
Hatungekuwa na evidence. Sasa niko na evidence. Mitume wao wana smoke wakikunywa pombe.
Ndio.
Haya, Mafingumu ana smoke akikunywa pombe. Niko na evidences. Bravo ako hapo anakunywa sigara, ziko hapo zote.
Na ni mtume.
Na ni mtume. Kwa hivyo I collected enough yesterday, lakini vile nimeangalia hizo evidences ningekuja nazo jana, hawange post hizi video za leo. Unaona?
By the way,
Hata nikikuja nazo leo, zile episode zenye zimebaki hawata post. They are very clever.
Oh, leo ukienda live hawatapost hizo video.
Hawatapost sababu unajua hawatapost zote. Huwa wanapost kama si unaona amepost moja leo, tulifanya seven. Kwa hivyo amepost moja, I guess pia atategea kuwekea ingine evening, alafu awekee ingine 10 pm. So anaweza weka tatu leo, akae na zingine. Kwa hivyo what I want, amalize kupost zote. Unaona?
Ndio.
Akishamaliza kupost zote ndo nikuje na everything that I have.
Oh, kwa hivyo tumuache aposti kwanza.
Sababu tukiingia hawatapost hizo video na watazi script upya.
By the way, yeah.
Kwa hivyo tungoje aziweke zote, unaona?
Hizo zote zilikuwa acting. Pale mwanzo before ndio tupatane na Pastor J, I was connected there by Mofa. Mofa ndiye aliniconnect hapo na Pastor J na J mwenyewe, na J alinipata in a very funny way kwa sababu at that time nilikuwa na fish. Mimi ni mtu huwa sichagui kazi. Hiyo time nilikuwa na fish, naenda nauza samaki, zinanipatia unga yangu ya kila siku, zinanilipia nyumba huku tu huku Nairobi. So siku moja wakanipata hapo wakiact, wakanipata na wakaniingiza kwa set, na ndipo nilianza kuact nikiwa kama gaidi. Kama mnaweza kumbuka ile time kwanza nilihanda akina Bella na Panga na akina Mary na George na Alex pale wakati wa kwanza. Ndio nilienda nikapeleka ule gaidi, nikapelekea Mary ule gaidi, na ndipo tulienda na Lucky akapatikana. Hapo kidogo kidogo ule mganga alikuwa rasta, huyo jamaa ndo alikuwa caretaker wangu at that time, mwenye tulikuja tukashoot na yeye tukiwa waganga wawili, tukaendelea hivyo na akakuja akaniacha wakati tulienda kule mlimani, nikaombewa na Pastor Nancy, na hizo zote zilikuwa ni mazingaombwe, hizo zote ni acting. So my guys, acheni kuona kama mimi ni mtu mbaya. Mimi nilikuwa tu najitafutia unga yangu na nilikuwa nafanya hivi kwa sababu ya ukosefu wa mambo mingi ya kimaisha. By that time nilikuwa desperate kidogo, lakini kwa vile Mungu amenibariki na talent ya kuact, I'm a very good actor. By the way, hata nimefanya films mingi sana. Kama mnaweza nifuatafuata, mnaweza niona. Mimi hata hiyo jina Kibe ilitoka pale kwa comedies. Hata unaweza angalia kuna comedies zangu nimeweka Facebook nikiwa conductor. Hiyo ndo kazi pia nimeishi kufanya, nimeishi kufanya tu kazi mingi. So hiyo ndivyo safari yetu na Jay ilikuwa, na tukafikia mahali alikuja kusema sasa nimeamka, na kama hata hii time nimeenda live kwake, uliona sikuwa na shati na hakuna mahali nilikuwa na curtains. Nilikuwa nafaa nikuwe na curtain kubwa sana hapa, lakini hakuna. So ningependa mjue haya mambo yote yamekuwa yakiendelea, yote ni uongo, na mimi sikuwahi kuwa ati mtume, na hakuna mahali nilikuwa naenda kwa Mungu, hakuna mahali nilikuwa ati na pia sijui kwa kina Bella wakiwa Mombasa. Hizo zote ni uongo. Hata hii time nimekuja kurudi kwa Jay ati nikivuta mabangi, alikuwa amenilipa nifanye hivyo. So hakuna haja ya kuchukiana bure na mtu anaongea ukweli wake.
Hata hivyo venye wanasema ati sijui na sponsiwa sijui na Malaika ni uongo. Mimi hata Malaika mwenyewe sijawahi ongea na yeye, simjui, pengine nitakuja kuongea na yeye, lakini mi Malaika sinamsikianga tu. So guys, never judge a book by its cover.